Itakuwaje? Oh, waimbaji wapendeza, mbinguni itakuwaje? Pendeza leo mbinguni na furaha, furaha ni furaha leo, kweli furaha leo, mbinguni itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona wengine hatuko hapa. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na watu kumbe wameshasafiri. Unajua kule Shinyanga kule sijajua kama hii imekuja na huku. Lazima usipouliza jamani tuko pamoja, kumbe wengine wameshasafiri. Bwana asifiwe. Tupo pamoja. Kama tuko pamoja, hebu tukutane hewani. Haleluya. Tunaendelea kumshangilia Bwana katika maombi ya siku 10. Tunapata uzoefu mbalimbali. Jesus Christ alikuwa ni sehemu ya kielelezo. Yeye mwenyewe aliyapenda maombi. Somo la mchana wa leo linasema vipaumbele maalum maishani. Mwambie jirani, vipaumbele maalum maishani. In your life, which priority do you have? Ni kipaumbele gani katika maisha yako ambacho umekitanguliza? Unajua wanadamu tumepewa nafasi ya kuamua au kuchagua ni nini unakipendelea katika maisha yako. Unaweza ukawa umepanga mipango mikakati, umeweka malengo yako, lakini kuna kipaumbele namba moja ambacho unakitanguliza. Hasa katika mchana wa leo tunahitaji tuangalie ni kipaumbele gani ambacho tunapaswa kukifanya katika maisha yetu. Kipaumbele hicho ni kukaa miguuni pa Yesu. Mwambie jirani, kipaumbele namba moja, tamani kukaa miguuni pa Yesu. Wale ambao walikaa miguuni pa Yesu walipata faraja. Wale waliokaa miguuni pa Yesu walikutana na mibaraka. Waliokaa miguuni pa Yesu hawakujuta. Japo dhoruba zilikuja, bado tumaini lilionekana. Haleluya! Katika maombi ya siku 10, General Conference, Sauti ya Mungu imeamua kuzungumza ya kwamba mwaka 2024 ni vipaumbele vya imani. Haleluya! Vipaumbele vya imani. Hebu ngoja tuangalie katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya Mathayo 11:29 kwanza. Naomba tuangalie, msomaji wangu. Karibu mwinjilisti. Luka sura ya Mathayo 11 fungu la 29. Ngoja tuangalie.
Mathayo 11 fungu la 29.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasemaje?
jitieni nira yangu
Yesu anasema, anawaambia wanafunzi, jitieni nira yangu na mujifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tukijifunza kwa Kristo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi ya kwamba jifunzeni nira yangu. Hebu angalia fungu linalofuata mzee. Anasemaje Yesu hapo?
Nasema, kwa maana nira yangu ni laini,
Nira ya Kristo ni laini. Haleluya.
mzigo wangu ni mwepesi.
Na mzigo wangu ni mwepesi. Na wangapi wanafahamu nira? Mbarikiwe. Nira ni zile zinazofungwa kwenye ng'ombe, wale wanaovuruta, si mnaelewa? Nira yangu, anasema kwa kuwa sio nzito, lakini Kristo anawaambia jifunzeni kwangu. Yesu alikuwa mpole na Yesu alikuwa mnyenyekevu. Na kama mimi na wewe ni wafuasi wa Kristo, lazima tutafute kutembea kwenye barabara ya Kristo aliyotembea kwayo. Haleluya! Hebu angalia tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu, alikaa miguuni kwa baba yake. Mwambie jirani, Yesu alikaa miguuni pa baba yake. Yesu mara nyingi alitafuta kuomba, alienda kuzungumza na Baba, na ndio maana tumeangalia kwenye fungu elekezi kwenye kitabu cha Luka ile sura 22 na lile fungu 40, tunaona Kristo anawaambia wanafunzi Ya kwamba wanapaswa kuomba ili wasiingie majaribuni. Naomba msomaji wangu karibu Luka sura 22 na lile fungu la 40 hadi 43. Tuangalie Yesu mwenyewe alikuwa mwana maombi.
Neno la Bwana linasema, alipofika mahali pale aliwaambia,
Linasemaje? Yesu alipofika mahali pale aliwaambia,
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Yesu Kristo akajitenga pamoja na wanafunzi wao, akajitenga umbali wa kurusha nini? Jiwe. Alienda kufanyaje?
akapiga magoti akaomba.
Yesu akapiga magoti akaomba. Ikiwa Yesu alipiga magoti akaomba, na tunaona ndiyo ilikuwa ni desturi yake, ni tabia yake, akienda kuzungumza na Baba. Mimi na wewe, ushindi wetu uko magotini. Mwambie jirani, ushindi wako uko magotini. Ha? Wengine wameota sugu kwa midomo, midomo yao ina sugu. Wengine wameota sigida kwenye midomo, ni waongo. Sigida kwenye midomo, mwambie jirani, hivi umeota sigida ya uongo? Watu wana sigida midomoni, ni wataalamu kuongea, lakini sio wataalamu kumtafuta Mungu. Mwambie jirani, ota sigida kwenye magoti ya Bwana. Ota sigida kwenye magoti ya Kristo. Haleluya! Maana ndipo ushindi ulipo. Yesu akajitenga akaenda kupiga magoti ili aombe. Naam, karibu msomaji wangu.
Neno la Bwana linasema akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako
Ndiyo. Ona Kristo wakati wanakaribiwa na mateso, anamwambia e Baba, ikiwa ni mapenzi yako na uniondolee kikombe hiki,
uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu,
lakini walakini si mapenzi yangu na
bali yote yatendeke.
bali yote yatendeke.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
akamtia nguvu.
Sikiliza mpendwa, Yesu wakati ameishiwa nguvu alienda kutafuta nguvu kwenye magoti. Yesu alitafuta nguvu magotini. Mwambie jirani, Yesu alitafuta nguvu magotini. Wewe unapokosa nguvu unakimbilia wapi? Eh? Kuna wengine ni waduvaa. Mwambie jirani, kuna wengine ni waduvaa. Mambo yanapowagagia wanakimbia kwa kina Matwibili. Anaenda kutafuta nguvu za giza asaidiwe. Ukiona huna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya ziada unaitegemea. Na ndiyo maana watu tumekosa kuwa na hofu ya Mungu kwa sababu hatupendi kukaa miguuni pa Yesu. Usalama wetu wapendwa, tunaupata miguuni pa Yesu. Vipaumbele maalum maishani na kupendekezea, weka kipaumbele namba moja, kukaa miguuni pa Yesu. Katika maisha yako, uwe kazini, kaa miguuni pa Yesu. Uko kwenye biashara, kaa miguuni pa Yesu. Kuna wengine ni wafanyabiashara ndio, na wanamtumainia Mungu ndio, lakini bado kuna kanguvu wanakategemea kuweka kwenye biashara zao. Biashara huwezi kuuza mpaka uweke kahirizi kidogo. Wengine wanaweka nani majivu, wengine mikaa ili chuma ulete isipite na itapita. Inapita, wengine madole. Na huyu ni mcha Mungu, anatafuta nguvu za ziada. Wewe kama ni mwana maombi kweli kweli na ukaielewa nguvu uliyo nayo, wewe ni wa thamani. Hakuna mchawi wala hakuna mganga juu ya Israeli. Haleluya! Una hofu nini? Kaa miguuni pa Yesu, kaa miguuni pa Yesu. Sikilizeni, wale ambao mmefanikiwa kupata vyeo kwenye kazi zenu, kaa miguuni pa Yesu. Usipokaa miguuni pa Yesu utalambwa. Halo? Hujanielewa bado. Kuna mashetani yapo yenyewe ni kuchochea wivu za watu. Mtu anapofanikiwa yanamuwakia hasira. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Ila wale walioko miguuni pa Yesu Watakuwinda, watakushindwa. Mwisho wa siku watasema wewe ni kachawi. Sema naam, mimi ni mchawi, maana baba yangu ni mchawi. Dunia nzima akiamua wote mnakufa kwa sekunde. Haleluya! Unaogopa nini mcha Mungu? Mubeba nuru, kaa miguuni pa Yesu. Maombi ya Jumatano tunapaswa kuwa na kipaumbele. Mara nyingi sisi tulio wabeba nuru, mtu wa Mungu, namshukuru Mungu, magadirisho Jumatano wanajaga sana kama hivi. Yaani kuna makanisa mzee wanakomea watano. Watu walishajikinai, walishashiba tangu kuzaliwa. Nimeomba sana. Ndio uliomba. Yesu alikaa miguuni pa baba yake kila wakati. Wewe uliomba mara moja ukasema imetosha. Ni kweli una nafasi nzuri ya kazi, naam, omba ruhusa, njoo miguuni pa Yesu. Hakuna mahala pengine pa usalama, wapendwa. Kuna watu wanatamani waombe, hawana hiyo nuru hiyo, lakini sisi tulioibeba nuru hatuishi kwayo. Tunawaacha wanapotea, tunawaacha wanapotea na kwenda kwa waganga, badala sisi tuliobeba nuru tuwaelekeze miguuni pa Yesu. Swali la kujiuliza, utamwelekeza mwingine kukaa miguuni pa Yesu wakati wewe hujakaa? Hivi huo ujumbe unamata? Mtu wa Mungu, karibu kwenye maombi ya Jumatano. Wewe mwenyewe una mialala, unalala mbele, huna muda, uko bize. Ni sawa wewe kuwa bize, utatamani saa inakuja, utatamani maombi hayo hautayaona. Wale wanaohudhuria katika maombi haya, kuna somo tulijifunza juzi, hatari ya kukosa kukaa karibu na Mungu. Kuna hatari kubwa. Kuna hatari kubwa. Utatamani kuzitafuta nguvu hizo, hutaziona. Hutaziona. Wewe weka kipaumbele kwenye ufanikishaji. Na sikiza nikwambie, Mungu anasema kwa kila jambo mtumainie yeye, usitegemee kwa akili zako mwenyewe. Tusije tukawa tumevaa nje ni sura ya kondoo, ila ndani ni mbwa mwitu. Wengine wapo wachawi. Kuna swali niliulizwa, mchungaji, kwa nini hadi wachawi wanakaa kanisani? Ndiyo, Mungu anasema yaache magugu na ngano yakae pamoja, lakini wakiendelea kucheza watapigwa mapigo kuliko hata wale ambao hawakuijua nuru. Maana wao walijua wakaendelea kukumbatia kauchawi. Kuna watu wanaenda kutoa kila mwanzo wa mwaka kafara za kuchinja ng'ombe, mbuzi na nini. Maisha haya. Akiona mambo yamekwama kwenye biashara anakimbia, mganga niangalizie, naona nyota yangu imekanyagwa. Na mganga nani mjanja? Tema mate hapa. Nono nyamizi isimizaga. Gongo shike. Nono nyamizi salala. Ti umepigwa. We, wale wanaenda kwa waganga, wana tabu. Wana tabu. Utaniuliza mchungaji uliyajulia wapi? Kwani mimi si nilikuwa nimekaa kwa waganga wengi. Nilikuwa nawaona watu wanakuja na masuti, wengine hadi wachungaji. Wanakuja usiku kwa waganga wa kienyeji. Nimeshuhudia vitu vingi. Kuugua kwangu ilikuwa ni priority kujifunza. Kuna watu wenye vyeo vyao wanaacha vyeo vyao wanakalia kwenye kigoda, mganga anaenda anamwekea na kiuno. Ila jamani, Mungu aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaacha cheo chake, anakaliwa na mganga, anachanjwa dawa, anasema amepewa ulinzi. Ulinzi uko kwa Bwana. Haleluya. Tabu kubwa, tabu kubwa sana. Kuna mbunge fulani alinikuta kwa mganga Kigoma. Siniwaambia niliugua nusu ya kufa eh? Msinione hivi, Bwana amenitoa mbali. Nina ujasiri wa kumzungumza huyu Yesu alikonitoa na kujua. Kichaa wa kufungwa kamba, ilikuwa niko kwenye kamba. Akaletwa mbunge fulani, akaja akachanywa madawa yake na kazee fulani, kanamuamrisha vua viatu. Mbunge anavua anavua viatu, na shuhudia na zoom kwa macho, anavulishwa na kazee, kanamkalia, kanamchanja madawa. Hazikupita wiki mbili, nasikia mbunge huyo amepata ajali, amekufa, na madawa yake na kuchanja kote. Ulinzi uko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amelaaniwa amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake.
Weka tumaini kwa Bwana. Kipaumbele chako kaa miguuni pa Yesu. Bwana ataruhusu ulale kwa wakati aliyokusudia. Na si kila anayelala eti Mungu amependa. Na hizo kauli kama uko hapa na wewe unaisemaga, tulimpenda sana marehemu, Mungu amempenda zaidi, jina lake na libarikiwe. Kwani Mungu yeye yuko tayari kuua watu? Ha? Hiyo ni dhana ya shetani. Mpango wa Mungu ilikuwa watu waishi milele. Shetani si kila anayelala eti muda wa Mungu umefika. No, wengine wanakatizwa maisha. Sikiliza nikwambie, huwezi kutumikia mabwana wawili. Wewe huku ni mbeba nuru, siku ya Sabato na kazamwe, katikati ya wiki unaenda kwa matwibiri, unaangaliziwa, unachanya na nini. Unapoenda kwa waganga, Mungu anakaa pembeni. Unaporudi kwa Mungu, shetani naye anachukia kwamba huyu jamani ni kigeugeu. Siku kirudi anasema haka jamaa tukamalize, maana kamesha kanaenda kutuchoma tena kanatuchomea. Tukamaliza, wanakuning'iniza na fia dhambini. Tulia miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, acha kutangatanga. Tulia miguuni pa Yesu. Na hata wewe unayefuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, yawezekana kuna tumaini lako, yupo mganga unayemwita. Sikilizeni wapendwa, hata mimi nikiwa bado mpagani huko, kuna mganga nilikuwa nimemsemu jina Sevia. Eti Mwokozi. Jamani, Mungu anirehemu tu, nilishatubu. Mganga ninamwita Sevia. Unajua unapoenda wanakuchochea na akili zako zinavyo, yaani moyo wako wakikwambia kuacha, moyo unagoma. Na Mungu ili kunifyatua aliruhusu nipigwe pigo kubwa, ili nije ni ya dharau, nije nimtukuze yeye. Haleluya. Nilikuwa na influence kubwa, watu wananiuliza vipi, yupo mganga wapi, mganga makini, na waelekeza. Nilipata shida sana baada ya kumjua huyu Yesu. Nikasema, Mungu, natumia nguvu gani kwa watu wako kule? Niliomba sana. Na baada ya kupona kwa nguvu za Mungu, wengi walinifuata, tuwaambie, mbona mambo yako yananyoka? Unapata wapi mganga? Nikamwambia njooni niwaambie, yupo mganga makini, si mwingine ni Yesu tu. Wanasema unatudanganya. Wengine walifunga safari mpaka Kigoma kwenda kuuliza haka jamaa kaliponea wapi, ambao huyu mtu alikuwa anawatimua waganga na mapanga. Alipona kwa nguvu za Mungu. Ndio wengi wakamwamini Yesu. Kuna msaidizi wa mganga wa kienyeji, yeye akajitoa. Alikuwa na wake wawili. Akamwambia sasa inabidi ubaki na mke mmoja, yule wa kwanza. Sema sasa mimi ninapendekeza nifanyaje sasa? Ambaye lazima ujitoe, ubatizwe na huyu mke mdogo, hana dhambi na hana hatia, umjengee, kwa sababu umjengea atakaa hapo hapo. Anasema niko tayari kufanya matengenezo. Si yule mganga akamtoa kwenye uganga. Sasa wewe umemsikiza OMBAMUNGU na nini nani? Mwisho wa siku yule bwana sija kashawishika tena, akarudi kwenye uganga. Hata wiki hakuimaliza. Amefunga safari kwenda Kigoma. Ninasikitika sana kifo chake alichokufa. Na uchanjaji wa madawa, mara wanachanjwa madawa eti kisu kisizame, mara nini. Niwaambieni, huo ni uongo, mtu anakudanganya tu. Jamaa alikufa kwa kuchomwa visu. Kwani baba handsome mzuri sana, mrefu, mganga wa kienyeji. Ameshajitoa, amefanya maamuzi, akadanganyika tena akarudi. Ameenda akatumwa na mganga kuleta madawa huko Kigoma. Wakati ameenda akawa alikuwa ni mtu mwenye tamaa. Kiona mwanamke mzuri hataki kizuri kimpite. Kwenye somo wale mnaohudhuria tulisoma somo linalosema sio kila linalopita unataka ulipate, acha mengine yapite. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati anazungumza na mke wa mwalimu mkuu, akaandaa vijana wakaenda kumchoma visu. Alikufa kifo kibaya. Na madawa yake aliyochanjwa alikufa, alifia dhambini. Ninasikitika sana, maana alikuwa ameshajitoa. Sikilizeni waambieni wapendwa, Mungu atusaidie. Ninamshukuru Mungu, wote nilikuwa nimewaconnect kwa mganga yule, wengi niliwafikishia ujumbe, na wengi walioendelea kwenda mambo yao nikaanza kuombea, yakaharibika, wakamtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanakujaga na waombea, nafunga, wengine wananiita hadi majumbani mwao, naenda kusafisha nyumba zao. Si waganga wanaenda kusafisha nyumba, na sisi tunasafisha kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tena sisi tunasafisha kuliko wao. Wao si wanasafisha na madawa dawa yao, sisi tunafika tunaomba, damu ya Yesu inasafisha, nyumba inabaki shwari. Bwana Yesu asifiwe. Una hofu nini wewe? Kutulia miguuni pa Yesu. Biashara zako zinayumba, tulia, ita watumishi wa Mungu waje waombe, waweke ulinzi. Uko kazini, omba, omba, acha kutegemea Nguvu mengine ya ziada, utafia dhambini. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Simama upande wa Bwana. Kipaumbele chako maishani, pendekeza kukaa miguuni pa Yesu katika maisha yako. Ni kweli uko busy, maombi yanapotajwa kimbia tena fyatuko mbio. Ukiona huna roho ya kupenda maombi, naomba ukae chini, mlilie Mungu akusaidie. Nyumbani mwako huna maombi, hauna maombi ya faragha. Personal prayer yanaleta nguvu katika maisha yako. Ukiona mtu kwenye public, kwenye maombi ya pamoja, anaomba maombi marefu, hana maombi ya peke yake na hana imani. Anarudia rudia maneno yale yale, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Tunajifunza kwenye maombi ya siku 10, maombi ya sentensi. Ikiwa unayo imani, unapozungumza unaamini Mungu ameshasikia na ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengi ambao sasa hivi nilisha improve, wakija usizani nitakuombea dakika 20, ikizidi ni dakika 2. Usipoamini kuna mtu alikuja, sasa mchungaji umemaliza, umemaliza. Ndio umemaliza hivyo, yeye tayari. Wewe Bwana ashakutendea. Yaani inaona kwamba nitaomba kwa na kuombea hitaji lako Bwana akutendee. Maana tunaomba yeye ndiye anayetenda. Haleluya. Si kuomba sana tu Mungu ndo anasikia. Mungu atusaidie tuwe na imani, tutulie miguuni pa Yesu. Nilikuwa Segerea mwezi wa 12 tarehe 22 hapo 23 mpaka 31. Tukawa na mkesha mkubwa sana. Watu walijaa na magari yao. Tuliomba. Watu waliokuwa wamefungwa walifunguliwa. Tulikuwa tukiombea dakika moja. Yaani nikikupa dakika moja, wengine hadi nusu dakika. Kuja baba asante mama umemtendea, amen. Na wengi walitoa shuhuda kwa imani, maana Mungu anachokitazama ni moyo wako, kwamba je, unaamini Mungu anaweza katenda? Kaa miguuni pa Yesu na Mungu atakutendea makubwa. Haleluya. Mwambie jirani, pendekeza kukaa miguuni pa Yesu. Maombi ya Jumatano hudhuria. Mwambie maombi ya Jumatano hudhuria. Ijumaa kufungua Sabato hudhuria. Siku ya Sabato asubuhi mpaka mchana hudhuria. Na jioni hudhuria. Hili ni kanisa la Mungu aliye hai. Hatuna ibada ya mitindo ya kuja asubuhi, jioni, naenda kwenye mambo yako. No, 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 no. Ni mara mia. Na nikwambie, ukija asubuhi jioni usirudi, ni mara mia hata ungekaa nyumbani. Hakuna ibada uliyoifanya. Hatuna ibada ya mitindo kwamba uje asubuhi jioni uende ukafanye mambo yako. No, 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 no. Na siku ya Sabato, sikiliza, kama unajua simu yako iko busy kwenye biashara, zima simu yako siku ya Sabato nzima, hata usiwe hewani. Maana ni hiyo ni siku ya Bwana peke yake. Haleluya. Kama unajua hiyo simu itakujaribu, izime, usiwe hewani kabisa. Na kuna wengine mpaka tunaiacha ibada ya Mungu. Kama tunaelewa kuna Simba na Yanga inachezwa, tuko tayari yani mhubiri, mhubiri mbona hamalizi mapema jamani, mimi niende. Yani watu walishafunga na ulimwengu huu. Mungu atusaidie, tulia miguuni pa Yesu. Ibada ni sawasawa wewe kijana unayeshindwa zurua. Kutunza Sabato ni pamoja na kufanya kazi. Mungu ameamuru siku sita fanya, utende mambo yako yote. Sijakwambia ukae miguuni pa Yesu muda wote unaomba tu, haufanyi kazi. Lazima maombi na kazi. Haleluya. Mama Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono. Sitakwambia njoo nikuombee upate maelfu halafu bila kufanya kazi. No, na kuombea kwa kazi yako unayoifanya. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Si umetulia tu, Mungu ninaomba muujiza, gari shuke. Umetulia ufanye kazi. Jibidishe kupitia kazi yako, Mungu abarikie huko huko. Haleluya. Yes, hatuna maombi yale ya porojo, ni maombi yanayoenda na mantiki. Tujishughulishe, tufanye kazi, lakini siku ya Bwana na tuheshimu. Siku ya maombi ambayo imepitishwa na Mungu. Na waomba wapendwa, tukae miguuni pa Yesu. Huwa tunawadharau wale walokoo huko siku ya Jumapili. Hivi ikifika Jumatano mnaonaga makanisa yako yanavyofurikaga. Ila waduvaa wabeba nuru ni wa kuhesabu kwa namba. Wabeba nuru ni wa kuhesabu kwa nini? Yaani wewe kumtafuta kukaa miguuni pa Yesu, unaona ni kazi, unaona ni allergy, una allergy ya maombi. Mwambie jirani, kama una allergy ya maombi mchana wa leo unaenda kupona. Muulize jirani, una allergy? Kama una allergy leo unapona.
Kuna watu wana allergy na maombi. Jumatano hawapo, Ijumaa kufungua Sabato wamelala mbele. Wewe hadi kufungua Sabato umekaa nyumbani kweli? Lazima uje ubarikiwe. Fungua Sabato pamoja na Bwana na ifunge Sabato jioni pamoja na Bwana. Mungu atubariki. Mchana wa leo nahitaji kwenda kwenye maombi. Nahitaji kwenda kwenye maombi. Nahitaji kuona mtu mmoja anayesema kwa kweli ninatamani Bwana anapokuja na mimi niwe miongoni mwa wale watakaokuwa washindi. Hebu simama. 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 Nahitaji kuomba na mtu mmoja anayesema kwa kweli mimi sijabatizwa, ninahitaji nifanye mapatano na Yesu mchana wa leo. Sogea hapa mtu wa Mungu. Nasema kwa kweli mchana wa leo nahitaji niyatoe maisha yangu kwa Yesu. Tangu nizaliwe sijabatizwa. Baba nisaidie. Wakati mwinjilisti akisogea hapa mbele tukiwashika mkono. Nasema mchana wa leo nahitaji kufanya mapatano na Yesu. Njoo hapa rafiki yangu. Unajua hujabatizwa. Sema kwa kweli ubatizo ujao mimi ni wa kwanza. Njoo. Unajua una miaka kuanzia 12 kwenda mbele hujabatizwa. Sema Baba naomba nifanye mapatano na wewe. Muda unapotangaza ubatizo mimi ni wa kwanza. Njoo, Mungu akubariki sana rafiki yangu. Bwana akubariki sana. Mungu akubariki sana. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana. Usingoje wewe. Leo Mungu anakuita. Yawezekana ikawa ni mwanzo huu wito ukawa kwanza na ukawa mwisho. Mungu anataka kufanya mapatano na wewe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nilikutana na kisa kule Dar es Salaam. Mama analia, watoto wamegoma kubatizwa. Wakati sikiza niwaambie, Mungu akubariki sana. Wakati wito unaendelea, wewe mzazi uliyeko hapa, una mtoto wako akifikisha miaka 12, anza kumuitisha wito, anza kumtia moyo. Kuna wazazi wanasema subiri mwanangu atabatizwa. Ngoja, akishaanza kufikisha miaka 15 huwa ni mbinde mpaka Roho wa Mungu aingilie kati. Mama analia, watoto wamegoma kubatizwa na wengine wana miaka 25. Ni hatari kubwa. Na huyo mtu nadhani akifa anafia miguuni pa nani? Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mungu awabariki sana, mmefanya jambo jema sana. Ikiwa yupo mwingine anasema na mimi natamani niungane na joko kubwa hili, ule ubatizo ujao, yawezekana ulikuwa umeshabatizwa lakini ukaolewa kigiza. Mungu nisaidie, njoo hapa mbele. Au ulikuwa umeoa, ulikuwa umebatizwa ukaoa kigiza, njoo mtu wa Mungu. Kwa kubariki sana. Fanya mapatano na Bwana. Bwana akubariki sana. Mimi na wewe natamani tukutane mbinguni. Wito namba 2. Kuna mtu mmoja anasema kwa kweli tangu maombi yaanze ya Jumatano ninakuja kusuasua, sihudhurii maombi. Mungu nitie nguvu, nahitaji niwe na maombi katika maisha yangu. Yesu nirehemu, nipe nguvu mpya ya kusimama na wewe. Njoo hapa. Mtu mmoja anayesema kwa kweli kwenye swala la maombi ninapojipima naona napelea. Njoo. Njoo tunapenda kuomba. Mungu akupe nguvu tena. Ama Mungu nipe nguvu. Maombi ya Jumatano sihudhurii, maombi ya Ijumaa sihudhurii. Kwa kweli Yesu, ninapojipima naona nimepelea, nahitaji nguvu zako. Njoo hapa mbele. Wewe unayesema mimi nimesimama kwa kweli kwenye maombi Jumatano nahudhuria, Ijumaa niko sawa, wewe endelea kusimama tu. Ila yule anayesema kwa kweli nahitaji msaada wa Bwana, bila nguvu za Mungu siwezi. Mungu akubariki sana. Kwa Baba, katika hizi siku zilizobakia nipe nguvu nizihudhurie zote. Piga hatua mbele. Piga hatua mbele. Hata kama huoni ramani kwamba Mungu naenda kuzungumza na watu na wale wagonjwa wote, wito wa mwisho, wagonjwa wote wasogee hapa. Unahisi kuugua katika mchana wa leo, unapona kwa imani, kwa imani. Mgonjwa yeyote anayehisi kuna jambo zito linakutesa, ni la ugonjwa au ni jambo jingine unalielewa, sogea hapa mbele. Unajua kuna jambo zito bila Mungu kuingilia kati, hili siwezi. Sogea hapa mbele. Mimi sielewi, wewe unalijua. Sogea hapa mbele. Takuwa na maombi ya varieties mbalimbali. Mbarikiwe sana. Mwinjilisti wangu, nitaomba baba yangu na utahitimisha. Tuwaombee watu wa Mungu hawa. Wale wenye nafasi tutapiga magoti. Ila kama una changamoto ya miguu, wewe tulia, simama tu, Mungu anasikia. Wale ambao hatuna shida tupige magoti. Ila wewe ukiwa una shida usipige magoti, simama tu, Mungu anasikia. Nitaomba mwinjilisti, tutahitimisha. Fundi mitambo nilegezee. Tuombe. Baba mwema, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu unayestahili kupewa sifa na utukufu. Mchana wa leo umezungumza na sisi.
Vipaumbele vyetu Baba mara nyingi tumevielekeza duniani. Tunaomba Baba tugeuze mwelekeo, tuelekeze vipaumbele vyetu kwako Bwana. Tusaidie, utusamehe pale tulipopelea. Baba, wanao kuna watoto wako wamekuja mbele, wameyatoa maisha yao kwako Yesu. Ninaomba Baba uwapokee. Futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, yaandike upya kwenye kitabu cha uzima, ili ubatizo unapotangazwa watoto wako hawa wakabatizwe, na wanapobatizwa watulie ndani ya kanisa, wasipotee gizani. Bwana wa majeshi, kuna kundi namba 2 linakiri kwa kweli, tunalegea kwenye maombi ya Jumatano, tunalegea kwenye maombi ya siku 10, tunalegea. Wanahitaji nguvu mpya, Baba wapatie kuanzia leo, siku zilizosalia Baba wahudhurie kwenye maombi ya Jumatano katikati, wahudhurie Ijumaa, wahudhurie siku ya Sabato, waitunze Sabato nzima. Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru sana maana umesikia. Kuna wagonjwa wako hapa katikati yetu Bwana, naomba muda huu penyesha moto wako kuanzia unyayo mpaka utosini. Walio wagonjwa tunapotoka magotini wamepona sahihi, na wengine watatoa ushuhuda jioni. Mungu, sina mashaka na wewe. Wengine wana changamoto za matumbo yao, fungua matumbo yao wapate watoto. Wengine ni biashara, wengine ni kazi, wengine ni ndoa zao. Baba imarisha. Unapofanya hivyo, na kuna lingine hitaji sijalitaja, Baba watendee. Wengine wana ndugu zao ni wagonjwa huko waliko, Mungu waguse. Tunapowaombea tuna imani, tumeacha mapenzi yako yatimizwe. Mtumishi wako anapoenda kuhitimisha maombi haya, kubali kwa jina la Yesu, amen.
Baba wa mbinguni, rafiki yetu Yesu Kristo, umeahidi mukaniite nami nitaitika. Umeahidi kutenda mambo makubwa kwa watoto wako. Hawa wamekimbilia kwako, wamekimbilia kwako rafiki Yesu. Yesu rafiki, tumekuja tukiwa na mizigo mbalimbali, ninaomba ukatutue mizigo yetu.
Amen. Amen.
Mchungaji OmbaMungu, umemtumia kwa kutoa neno lako, na neno lako ni la kweli na ni amini. Tutashinda tukiwa miguuni pako, tutashinda tukiwa miguuni pako.
Kweli.
Yesu Kristo, tumekimbilia kwako. Yesu Kristo, wanao wamekuja kwako, ninakuomba usiwatupe. Ninakuomba Mungu, kuna ambao ni wagonjwa, wagonjwa kabisa, wagonjwa, wengine vifua, wengine migongo, wengine miguu, wengine magoti, wengine vichwa, wengine matumbo. Ninakuomba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa haya yakapunguzike.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, kuna waliofungwa na nguvu za giza zikatoweke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakuomba Yesu Kristo, mikosi, balaa, nuksi, magusi, mitego waliotegewa watoto wako, kwa jina la Yesu visambaratike. Kwa jina la Yesu visambaratike. Mikosi kazini, mikosi kazini. Ninakuomba Yesu, leta amani.
Amen.
Leta amani rafiki Yesu. Yesu, ninakuomba kwa ajili ya wale wanaohitaji ajira, wapatie ajira.
Amen.
Ninakuomba Yesu kwa ajili ya wale ambao kazini wana hofu, wengine wamepandishwa vyeo lakini wanategewa mitego, wanategwa. Ninakuomba Yesu, uliahidi kufyatua mitego na kuvunja mitego na kutegua mitego yote, ukaivunje, ukaisambaratishe, uwaweke wawe huru, uwapeleke kwenye vilele vya baraka. Asante Yesu. Kuna ambao familia zao zinalia machozi, wanaume na wanawake, wanaume na wanawake. Kuna ambao wameshatengana na waume, kuna ambao wametengana na wake zao. Yesu Kristo, shetani ni mshenzi, hana adabu. Tumegundua, tumekimbilia kwako Yesu, leta amani katika familia zetu.
Amen.
Angalia ile familia inayolia machozi, watoto wanalia machozi, hawana muda wa kukaa na baba na mama. Ninakuomba Mungu ukawaunganishe. Mungu, ninaomba wale ambao wanalia kwa ajili ya wake zao, ukawarejeshe wake zao na jina lako likapate kutukuzwa.
Amen.
Mungu, ninaomba kwa ajili ya wale wanaolia kwa ajili ya waume zao, ukawarudisha waume zao na jina lako likapate kutukuzwa. Kuna wengine ambao watoto wamekimbia, hawako nyumbani, hata wanaonekana kama wamepotea. Yesu, mahali walipowaite uwarudishe na jina lako likapate kutukuzwa. Yesu, ninakuomba kwa ajili ya wale ambao wana hofu, hawana amani, amani ya ndani ya moyo, wapatie amani na jina lako likapate kutukuzwa. Yesu, inawezekana kuna ambayo hatujayataja, Lakini kila aliyepiga magoti hapa na wale waliosimama, unatambua mahitaji yao, ukawajibu kila mmoja sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Roho wako na akamiminike kwa wingi katika mkutano huu.
Amen.
Asante Yesu, maana tumeamua kujificha kwenye mwamba ulio imara. Mwamba ulio imara, tunakuomba Yesu Kristo, tutetee katika mahitaji yetu. Mwamba we ni imara, kwako
Kweli tusimame.
nikajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu
Hunisafi na dhambi, kweli hunifanya mshindi. Bwana atubariki sana. Tutakuwa na session mchana. Kwa wale mnaofuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, ukabarikiwe. Kwa wale ambao masomo ya juzi, tangu juzi luta yangu kuna mtu aliiazima, lakini imepatikana kwa leo, hili somo litaruka hewani. Bwana awabariki sana.